Sasa chama cha UDA kimejitokeza wazi na kusema hakuna uhasama wowote kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua licha ya kuwepo kwa mgawanyiko wa viongozi katika chama hicho. Wakiongozwa na kaimu katibu katika chama cha UDA Hassan Omar na Evans Kidero, wamesema Rais William Ruto ndio kiongozi wa chama hicho, huku wakipinga wanaolenga kuleta siasa kibinafsi na migawanyiko katika chama hicho.
People can decide to have differences, but the party has one party leader, and I think we are not, there's no contest in that. So, but there is the deputy president about to run for an election or something? You are making it appear like there's a contest for a presidential seat or the party leader position. It will be fatal for him to attempt a run for any of these seats, either party leader or against the president.
Let's just join the president in building a peaceful nation, in working together, and in driving unity for our country.
Hii leo katika ibada ya mazishi aliyekuwa naibu gavana wa kaunti ya Lamu Raphael Munyua, ibada iliyoandaliwa katika uwanja wa Muungano eneo la Mpeketoni iliyohudhuriwa na naibu rais Rigathi Gachagua, baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya walioandamana naye wameshinikiza kuheshimiwa kwa naibu wa rais, huku Rigathi akijiepusha na siasa na kushinikiza umoja wa viongozi ili kufanikisha maendeleo.
Muungano tunaotafuta wa mlimani sio muungano wa kutenga Wakenya wengine. Lazima nyumba iungane, ndipo nyumba zote tena zije pamoja.
President, myself, and the rest of us in government are committed to make sure that the people of Lamu County live in peace and there is security for everybody. Ndio kila mtu aweze kufanya kazi yake.
Suala la mfumo wa ugavi wa rasilimali la One Shilling One Vote limekashifiwa vikali na baadhi ya viongozi kutoka Pwani, akiwemo gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, huku akishinikiza ugavi sawa wa rasilimali za kitaifa na ushirikiano wa viongozi.
Tukiongea katika Council of Governors na Commission for Revenue Allocation ya kwa hesabu ya pwani lazima iweze kuingilia na ile mambo ya maji na mambo ya blue economy. Hatuzungumzi habari ya lugha ya ukabila wala hatuzungumzi habari ya lugha ya jambo jingine lolote. Tunazungumza habari ya watu wetu.
Ukisema one man one shilling one vote kule, wakumbukeni hao watu wa Mpeketoni. Nyinyi mkisema ni satellite ya kule hakuna shida. Mimi nikisema niliitwa nikasema nikaandikishe statement. Kwa hivyo wako watu wenu, mkisema one man one shilling one vote, hawa pia hawapati matibabu mazuri, hawapati barabara mzuri, na wao wafikirie.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.